Karibu kwa taarifa zetu. Naitwa Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni William Sila. Ikiwa imesalia siku tatu kabla rais wa Marekani Barack Obama kuzuru Kenya, Rais Uhuru Kenyatta leo amelihutubia taifa kutoka ikulu ya Nairobi ambapo amefafanua malengo makuu ya ziara hiyo. Hussein Mohamed alihudhuria kikao hicho katika ikulu ya Nairobi na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Hisia tofauti zimetolewa kuhusu kongamano la kibiashara maarufu Global Entrepreneurship Summit litakalofanyika mwishoni mwa wiki hii, kongamano linalonuia kuimarisha biashara kati ya taifa la Marekani na Kenya ili kutoa mwelekeo wa ziara ambayo Wakenya wamejengea matarajio makuu. Mapema hii leo Rais Uhuru Kenyatta akiwahutubia wanahabari baada ya kukutana na mawaziri wake alidokeza baadhi ya masuala ambayo yataangaziwa kwa kina.
Sana sana pia hii ni nafasi yetu sisi kufungua milango yetu, kuonesha yale ambayo tumeweza kutenda, ndio tuweze kuimarisha jinsi biashara inafanywa katika nchi yetu na kuwafungulia milango wa investors kutoka nchi ya Amerika na pia kutoka nchi zingine.
Ni masuala yanaonekana kuwa yataathiri pakubwa uchumi wa Kenya, ikiwemo hata sekta ya utalii hapa nchini.
Lakini sana sana tuko na shida ambazo zinatukumba sio tu kama Kenya, lakini dunia kwa jumla. Tuko na mambo ya ugaidi ambapo tunatakikana tuweze kujadiliana pamoja na tuwe na mipangilio sambamba ya kuweza kupigana na hawa ambao hawatutakii mema, hawataki amani katika dunia yetu. Tuko pia na mambo mengine kuhusu climate change na mengine ambayo pia tutaweza kupata nafasi ya kujadiliana.
Aidha, alipoulizwa kuhusu suala la iwapo Rais Obama atakutana na naibu Rais William Ruto kufuatia ile kesi inayomkabili katika mahakama ya jinai ICC,
And without a doubt, he is coming to meet the government that is in place, that includes all of us. So I think the question you're asking is pretty irrelevant, because last I recall, the deputy president was part of this government. So we shall all be meeting and proceeding with what we need to do.
siku ya kuwasili au saa haswa ya kuwasili Rais wa Marekani bado haijawekwa wazi, huku akitarajiwa kufika nchini Ijumaa. Obama anatarajiwa kushirikiana na mwenyeji wake Rais Uhuru Kenyatta kuongoza kongamano la mataifa kuhusu biashara katika afisi za Umoja wa Mataifa katika eneo la Gigiri. Wakenya wana matarajio si haba katika ziara ya Rais wa Marekani Barack Obama, matarajio ambayo Rais Uhuru Kenyatta amesema hii leo kuwa yataangaziwa ikiwemo ufisadi, usalama na hata biashara. Hussein Mohamed, KTN Leo, katika ikulu ya Rais, Nairobi.
Tukisalia na hayo ya Obama, Wakenya wameanza kuingiwa na mshawasho wa kumwona Rais Barack Obama hapa nchini, hasa kwa kuwa ni taifa ambalo ni chimbuko lake. Huenda ndio maana leo wakazi wa Nairobi wamepigwa na butwaa kwa kumwona mtu kwenye msafara uliofanana na ule wa Rais Obama. Francis Mtalaki kunradhi, alikuwako kushuhudia kisa hicho.
Ghafla bin vu walijitokeza katika barabara ya Kimathi katikati mwa jiji la Nairobi wakitizama kila kona. Jamaa huyu aliyejipa sura ya rais wa Marekani Barack Obama akionekana kuupungia mkono umati uliokuwepo. Wakenya wakisalia kustaajabu na kujiuliza kunani, huku wengine wakidhani Rais Obama amewasili, wasijue ni mwigo wa ujio wake. Kwa wengine ilikuwa ni fursa ya kupata baadhi ya picha za kumbukumbu. Elvis Otina ambaye alikuwa amemuigiza Rais Obama alikuwa ndani ya gari hili lililopambwa na vijibendera na kupunga mkono kama vile anavyopenda Obama. Nao walipofika nje ya hoteli hii wakaamua kuwahutubia Wakenya waliokuwa wameufuata msafara huo, huku wakionyesha kubobea kwao katika fani hii kwa kuwavunja mbavu.
Yapo ya jambo yamekuja, sivyo? Wengi walisema ati Barack Obama hatakuja, sivyo? Si leo amekuja. Ama mnafikiria ni photocopy ya Barack Obama? Sasa wengi wanauliza ati Rais Uhuru Kenyatta ako wapi, sivyo? Mimi niliambia rais apitie nini Uhuru Highway, akaamua kupitia Muthurwa, si umeona kwa sasa hii ndio ndiposa I've decided to go and pick my cousin alone, sivyo?
I want to say one thing. That as Barack Obama, I will bring a lot of dollars, send it through M-Pesa. Whoever doesn't believe that, get out of here.
Waigizaji hao hawakukomea hapo, waliandaa kikao na kudadisi baadhi ya mambo ambayo walihisi huenda Rais Obama atayagusia katika ziara yake humu nchini.
Many people are saying he came earlier than it was expected. That is a surprise. It is called a surprise visit. Because even you don't know where he's sleeping. You don't know. The only media station know where he's sleeping. That's why his coming was also unexpected.
I made this abrupt arrival because I wanted to see whether there is total security in Kenya. As you can see, I didn't come with the entire security.
Rais Obama anatarajiwa Ijumaa hii atakapohudhuria kongamano la mataifa kuhusu kibiashara hapa jijini Nairobi. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Wabunge kutoka kaunti ya Nyeri wamempa kiongozi walio wengi katika bunge la taifa Aden Duale makataa ya wiki moja kutekeleza ahadi aliyotoa kwa Wakenya ya kuwafichua wafadhili wa ugaidi. Wabunge hao wameibua kumbukumbu ya tangazo la Duale la mwezi Aprili punde baada ya mauaji katika chuo kikuu cha Moi Garissa. Aidha, wametisha kwamba watamtimua Duale kwenye wadhifa wa kiongozi wa wengi iwapo hatatimiza ahadi hiyo.
We will, with immediate effect, commence to identify them, to document them, and to expose all the members, the financiers, and sympathizers of Al-Shabaab within the next 1 month.
Matamshi ambayo yanazidi kumkaba koo mbunge huyo wa Garissa mjini, ikiwa ni miezi mitatu tangu kuyatoa. Viongozi wa Nyeri ndio wanaonekana kukerwa zaidi na matamshi hayo, haswa baada ya kaunti hiyo kuathirika pakubwa na harakati za magaidi. Wamesema kuwa tangu mashambulizi ya kigaidi yaanze kaskazini mashariki, kaunti ya Nyeri imewapoteza zaidi ya watu 35.
There is an attempt by northeastern leaders, residents and its leaders to scare other Kenyans from moving there. We resist these attempts and clandestine maneuvers. As we know, Kenya is one country and the Kenyans can live anywhere.
Northeastern leaders need to shape up, led by the majority leader. The Northeastern leaders must lead the fight against terrorism in their region, the way other leaders have fought alcohol abuse in Central. That is what we want to see of Northeastern leaders.
Wabunge hao wamewashutumu viongozi wa kaskazini mashariki kwa kutochukua hatua madhubuti dhidi ya ugaidi, na sasa wanatoa makataa ya siku 7 kwa Duale kufichua majina ya wafadhili.
We are giving him an ultimatum, Honorable Duale, of 7 days. Should he not comply with our demand to hand over the list of terrorists, their financiers and sympathizers as promised.
Makataa ambayo anaambiwa kwamba iwapo hatatoa majina haya ya wafadhili katika muda wa siku 7 zijazo, basi viongozi hawa watarai viongozi wengine bungeni kumwondoa kama kiongozi walio wengi. Katika kisa cha hivi majuzi, watu 11 waliuawa kwenye timbo katika kaunti ya Mandera, wote kutoka kaunti ya Nyeri. Japo serikali inatoa ahadi za kuimarisha usalama kila baada ya shambulizi, usalama umeonekana kuendelea kuzorota katika maeneo ya kaskazini mashariki.
Mandera County government should bear the burden of communal negligence as its leaders have failed to show any dedication in the fight against terrorism.
Viongozi hao pia wameitaka serikali ya kaunti ya Mandera kuwafidia waathiriwa wa ugaidi. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.
Moja kwa moja tuelekee kaunti ya Mombasa ambapo kwa mara ya kwanza wagonjwa wamefanyia upasuaji wa moyo katika hospitali ya umma ya Coast General Mombasa. Jumla ya wagonjwa watano wamepangiwa upasuaji huo katika hospitali hiyo wiki hii. Upasuaji wa moyo aghalabu hufanywa tu katika hospitali kuu ya Kenyatta, na hatua hii inatarajiwa kuleta nafuu kwa wagonjwa wanaohitaji huduma hiyo. John Juma anaripoti.
Hadija Kavumbi akiwa na umri wa miaka 22 ndiye mgonjwa wa kwanza kufanyiwa upasuaji huo katika hospitali hii, Coast General Hospital.
Upasuaji ambao alibadilishiwa mshipa maalum wa moyo.
Nilikuwa nikitembea na kohoa, siwezi kufanya kazi. Ndio ikapimwa ikaambiwa na ugonjwa wa moyo.
Daktari mkuu wa upasuaji wa moyo kutoka hospitali kuu ya Kenyatta, James Munene, akishirikiana na daktari wa pekee mtaalamu wa upasuaji huo katika hospitali hii ya umma Mombasa, Peter Sore, ndio walioongoza upasuaji.
One heart valve was damaged, and that is the mitral valve, and we have replaced it.
Upasuaji wa kwanza ukachukua muda wa saa 4 mfululizo kabla ya mgonjwa wa pili pia kupewa matibabu yayo hayo. Jumla ya wagonjwa watano wameratibiwa kufanyiwa upasuaji wa moyo wiki hii.
This is something that we're able to do, and we promise you we'll do our best and make sure that with Your Excellency and your staff, we will provide the support that is always required.
Gavana wa Mombasa Hassan Joho alishuhudia kuzinduliwa kwa hatua hii ambayo imewezeshwa kutokana na kununuliwa kwa mashine na mitambo inayohitajika.
We are committed to transform this facility so that whatever programs that have been rolled out now can be sustained.
We have bought some equipment. We have partnered with other organizations like MEEC to assist us with their equipment. It's a UK group, so that is how we have managed actually to start up the program. And as you can see, it was successful.
Inakadiriwa kuwa Kenya ina madaktari 12 ambao ni wataalamu wa upasuaji wa moyo. Uhaba huo wa madaktari, uchache wa mashine ya upasuaji na gharama ya juu ya matibabu imenyima wagonjwa wengi nafasi ya matibabu hayo.
Open heart surgery in a private hospital would cost more than 1 million shillings, Kenya shillings. But for our hospital, it is approximately 200,000.
Kando na kwamba shughuli hii itaingia katika kumbukumbu ya historia kuwa upasuaji wa kwanza wa moyo kufanyika katika hospitali ya Coast General Hospital, matumaini ni kwamba shughuli hii itapunguza msongamano katika hospitali za kibinafsi na hospitali kuu ya Kenyatta na afueni kwa wagonjwa ambao mara nyingi wamekosa huduma hii. John Juma, KTN News, katika hospitali ya Coast General, kaunti ya Mombasa.
Tukiingilia masuala ya elimu sasa, mwalimu mkuu katika shule moja kwenye mpaka wa Pokot na Turkana anaomba msaada wa kuifufua shule iliyojengwa na Rais mstaafu Daniel Arap Moi, lakini ikasambaratishwa kutokana na mapigano ya kila wakati katika eneo hilo. Shule hiyo ina majengo ya madarasa yanayofaa kurekebishwa ili kuifaa jamii ya eneo hilo. Saida Swaleh na taarifa kamili.
Ndiyo mabaki ya mojawapo wa shule maarufu zaidi katika eneo la Sigor, kaunti ya Pokot ya Kati. Hii ni shule ya msingi ya Moi Masol inayosemekana kujengwa wakati wa rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya, Daniel Arap Moi, mwaka 1989. Lakini miaka mitatu baadaye ikalazimika kufungwa baada ya vita vya ukabila na mifugo kuzuka katika mpaka wa Pokot na Turkana. Ikiwa ni shule iliyopuuzwa kulingana na mwalimu mkuu, imeweza kusajili wanafunzi 341 kwa jumla, huku asilimia kubwa ikiwa wasichana. Shule sasa imeibuka kuwa kimbilio kwa wasichana wanaodhulumiwa na kutelekezwa na familia zao.
Shule nyingine katika location nzima. Hii shule inachukua wasichana haswa wale ambao wanalazimishwa kutahiriwa, ndio wanakimbilia hii shule. Sisi tunachukua hao katika hii shule
Watoto wasichana wanakuja shule kwa muda mfupi na wanaenda wanapashwa tohara na wanaolewa. Na tukiomba serikali watilie maanani sana kuhusu wafunge, yani watilie maanani kuhusu tohara sana, wakatae ama sijui watumie mbinu gani ili wasimamishe tohara. Na hapo wakisimamisha tohara, wasichana wengi watapatikana na watasoma, na sisi kama wamama tutafaidika sana.
Ni shule inayotazamwa kuwa ngao kwa wanafunzi na kwa jamii nzima. Wanafunzi wengi katika jamii hii wakitoka katika jamii zinazozozana. Aidha, pindi tu wanapokutana darasani, tofauti zao huwekwa kando.
kwa sababu ya amani ndio tumefungua hii shule tena, kwa sababu ya amani ndio hao watoto wamekuja hapa tena, na kama amani itazidi jinsi hii, watoto watajaa katika hii shule.
We are going to renovate these classes through NYS, and then we are going to give the money from CDF and not to make this school the strongest school in Masol.
Shule yenyewe ikiwa ina walimu watatu tu, wazazi na wanafunzi wanaosomea shule hiyo wana matumaini kuwa serikali ya kaunti itarekebisha hali ya shule hiyo Kwa manufaa yao na siku za usoni. Saida Swaleh, KTN.
Mtazamaji, kuna mengi zaidi ambayo tumekuandalia baada ya mapumziko, ikiwemo taarifa kuhusu kina mama waliokuwa wanacheza kandanda na sasa wamerejea darasani. Ni nini wanachokitafuta? Nitakueleza katika muda usio mrefu, usiende mbali. Karibu tena. Miaka miwili iliyopita nilikutana na wanawake wa umri wa makamu waliokuwa wakicheza kandanda kijijini Kiandutu, kaunti ya Kiambu, kama njia ya kujifurahisha na kujipa moyo kuwa wanaweza kuwa wachezaji stadi, mfano Cristiano Ronaldo na Lionel Messi. Japo hawakufikia lengo hilo, baadhi walijitia moyo zaidi kuwa kuna ndoto nyingine ya kujiimarisha kielimu wanayoweza kutimiza. Basi nilirejea tena Kiandutu na kupata kuwa sasa wako darasani wakisubiri mtihani wa darasa la 8 mwaka huu. Saa 8 kamili katika shule ya msingi ya Garissa Road kijijini Kiandutu mjini Thika. Wanafunzi wa chekechea wamemaliza masomo yao na wanaelekea nyumbani. Na huku shule ikionekana kuachwa bila wanafunzi, Mwalimu Naomi anaendeleza somo la hisabati, lakini wanafunzi wanaomsikiza kwa makini ni wa umri wa kina mama na hata kina nyanya wa wanafunzi ambao wako njiani kuelekea nyumbani. Darasa hili ni la wanafunzi wa kati ya umri wa miaka 40 hadi 70 ambao walilazimika kuweka masomo kando kutokana na changamoto za maisha.
Na saenda kwa shule nifukusiwe shilingi 40 ama 20 nikae kwa nyumba mwezi mzima. Nilifika class 7 na nilikuwa na marks poa ya kuenda class 8.
Zamani nilipokuwa nikisoma, kwanza nilikuwa mwerevu sana kwa hesabu. Nilikuwa niwe accountant. Sasa nikajiingiza mambo ya kuchuna kahawa, nikaona nimepata pesa. Sasa hiyo ndoto yangu kwanza ikakwamia wapi?
Nilikuwa nataka kupata cheti tena ya class 8 kwa sababu wakati nilikuwa nimefanyia St. Patrick Primary School, nikapata 321, na kwa sababu tulikuwa na single parent, saa sikuweza kuendelea juu ya fees.
Vikwazo vilivyokuwepo wakati huo, hata hivyo, havikuzima ndoto walizokuwa nazo, na sasa japo umri na majukumu yameongezeka, hawajakata tamaa. Sara Njoki anamnyonyesha mtoto wake wa mwaka 1.5 huku akijaribu kuwa makini kwa mafunzo yanayotolewa na mwalimu. Kwa saa 2 anajaribu kujigawa kumpa mtoto haki yake bila kusahau azimio lake.
Unajua kitu unapenda lazima uingize hiyo kwa kichwa. Hiyo ni kitu mimi nafuatilia, nifuatilie mwalimu pahali anapita, nikinyonyesha mtoto na namwambia hapo sikujua vile imeenda. Sasa tena mwalimu wetu ni mzuri sana, sio ukimwambia hapo sikusikia anarudia.
Mara nyingine wanafunzi wanapopewa fursa ya kuongoza masomo, mwalimu humbeba mtoto wa Sara ili naye asiachwe nyuma.
Nafurahi sana ninaona huyo mwalimu hana maringo. Unajua kwanza wetu, wacha niseme watu wengi wale wamesoma hawawezi wakakuchukua wewe kama mtu uko na mtoto, hawezi akakusikia. Lakini huyu mwalimu wetu akiona amenisubua, anamchukua anaanza kutufusa akiwa amemshika yeye.
Wote katika darasa hili wanakiri kuwa mapato yao hupungua kwa siku, kwani wanalazimika kufunga biashara zao kuanzia saa 8 hadi saa 10. Daniel ni mwanamume mmoja kati ya wawili wanaohudhuria masomo haya na anagusia jinsi kusoma katika utu uzima ni jambo lisilozungumziwa na wenzao, wake kwa waume.
Sasa unajua ile mambo ya masomo inakuwa ni aibu kama hujakomaa. Sasa huko nje kuna story.
Siku za kwanza walikuwa wananichekelea. Kama mzee akiona nikichukua kitabu ananiambia wewe shika mtoto, acha hiyo mambo ya vitabu. Lakini siku hizi anaona tu ni vizuri.
Shaka iliyokuwepo mwanzoni katika familia zao, hata hivyo, ilipotea walipoona kiu cha elimu walichokuwa nacho. Naomi Wanjiru ni mama wa watoto wawili, mmoja wao yuko darasa la 8.
Yeye ni miongoni mwa wanawake watatu katika darasa hili ambao miaka miwili iliyopita walikuwa wachezaji kandanda wakiwa na azimio la kuwa kama mabingwa wanaoonekana kwenye mechi za kimataifa.
Naonanga Ronaldo anachezanga vile anarukaruka. Hai, naona na hata mimi natamani kuwa naweza ruka kama yeye.
Akiwa hapa darasani sasa, anasema bado kandanda anaicheza, lakini wakati huu anataka kutimiza ndoto anayoamini inaweza kutimia.
Nilikuwa natamani nipate certificate ya study 8. Kutoka hapo nipate ya form 4. Kutoka hapo ndio mimi huyo na digrii kwa kichwa. Sipopata hivyo sitoki kwa class.
Linalomfurahisha zaidi mwalimu wao ni kuona jinsi kila mmoja ana lengo linalomleta hapa kila siku ya wiki.
Ningefurahia sana kusikia niko na karani hapa, kwa sababu inawezekana. Ningefurahia kusikia niko na graduate hapa, kwa sababu inawezekana.
Mwalimu Naomi alikuja hapa mwezi Agosti mwaka wa 2013 akiwa na nia ya kutimiza maazimio ya kuhakikisha wananchi wanapata uwezo wa kusoma na kuandika. Na wanafunzi wake wanakubaliana naye kuhusu umuhimu wa kupata elimu ya msingi.
Kuna shosho ambaye naye ni basic ile ya yeye afanyi mtihani wa KCPE. Yeye anafanya, ananiambia mwalimu, nataka tu kujua kuandika majina kwa simu.
Kama shule watoto wangu mmoja amemaliza secondary. Wakati alikuwa kwa secondary nilikuwa nimechaguliwa kama ile bodi ya wazazi. Lakini nilipochaguliwa walikuwa wanataka mtu amesoma kufika hata form 2. Unaona sasa hiyo ikanipita. Tena hawa wengine wako wawili pia wako secondary. Pia ninachaguliwa. Unaona hiyo inanipita. Sasa mimi napenda tu nisome, angalau nikifanya 8 niendelee, hata Kizungu hiyo imeniingia. Hata saa zingine mkiongea kama ni saa 3 niwe nakaa hapo naelewa kila kitu hivyo, hiyo Kizungu hiyo imeniingia pia mimi.
Na huku wakiwa na wingi wa matumaini kuwa ndoto zao zitatimia, wanachukua fursa hii kutetea haki za wanawake, kwani sasa wamehamasishwa na wanataka kuwainua wenzao. Hata hivyo, ombi lao ni moja tu, kuwa serikali itawapa mahali maalum pa kufanyia masomo yao ili waweze kusoma kwa muda mrefu zaidi na kujitayarisha vilivyo kwa mtihani wa darasa la 8 ambao mwaka huu wanafunzi wa 8 kutoka darasa hili wataufanya. Wanafunzi hawa ni thibitisho kuwa japo ndoto zinaweza kukatizwa kutokana na changamoto mbalimbali maishani, ndoto hizo unapojitolea zinaweza kutimizwa. Mashirima Kapombe, KTN, Kiandutu katika kaunti ya Kiambu. Mtazamaji, ni hayo tu tuliyokuandalia kwa leo, lakini kuna mengi zaidi katika awamu yetu ya pili ya KTN Leo. Kama unatutazama katika runinga ya KTN News, kama uko kwa KTN Home, vuka nasi. Naitwa Mashirima Kapombe, usiku mwema.